Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na askofu wetu Kalikawe Lwakalinda Bagonza. Siku ya jana aliweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli kuhusiana na siasa na kila kitu kinachoendelea kwa sasa hapa Tanzania. Askofu anasema mizengwe, mizengwe, mizengwe. Msimu wa mizengwe umewadia. Mizengwe na fitina havikuja na ujio wa vyama vingi. Hata wakati wa baba wa taifa wapo waliojaribu kuanzisha mizengwe na fitina za kisiasa. Tofauti na wakati ule na wakati huu wetu ni moja tu. Wakati wa baba wa taifa, mizengwe na fitina ilianzishwa na wapambe na makada bila kumuhusisha yeye au vikao vya chama. Yeye alipoigundua alikemea na kuikomesha. Wakati fulani alimwajibisha kada wake kipenzi hayati Asozigwa alipogundua kuwa anawashinikiza watu kuchangia harambee ya ujenzi wa kanisa fulani huko Dodoma kwa kisingizio cha kumuunga mkono baba wa taifa. Siku hizi wapanga mizengwe na fitina wanadiriki ama kuwahusisha wakuu wa mihimili au wanaanzisha mizengwe na fitina hawawajibishwi. Mizengwe na fitina hizo vinawachonganisha wakuu wetu na wananchi au hata kuwachafua kwa kuaminisha umma kuwa wakuu ndio wamewatuma hao wafanye mizengwe na fitina. Natamani niseme haya. Imewapasa wakuu wetu na wote wenye dhamana ya vyombo vya utoaji haki kukemea mizengwe na fitina kwa namna ambayo haiachi mashaka kuwa wanahusika na mizengwe hiyo. Mtu akiwatazama usoni ajue kuwa wanamaanisha wanachokikemea. Hii ni kwa sababu baadhi ya mizengwe na fitina ina sura ya kijinai, mingine inavunja katiba, inakanyaga haki za binadamu na mingine inapunguza viwango vya kimaadili. Kibaya zaidi, baadhi ya mizengwe na fitina vinafanyika ndani ya vyombo vyenye utakatifu wa taifa letu. Katika kukemea na kujitenga na mizengwe hiyo, baba wa taifa daima alizingatia mambo matano. Moja, Ikulu ni mahali patakatifu. Utakatifu wa Ikulu haukutokana na utakatifu wa baba wa taifa, bali msimamo wa wazi kuwa yeyote atumikaye Ikulu na aendaye Ikulu ataenda na kutendewa haki, si pungufu ya haki. Kwa muda mrefu na nyakati tofauti tofauti, wakati wa Mwalimu Mzee Timothy Apio na John Rupia walikuwa kama makuhani wa madhabahu ya Ikulu. Chochote kinyonge na kisicho na nuru hakikuhusishwa na Ikulu. Waliofuata waliiga mfano huu, isipokuwa uangalifu ulipungua katika uteuzi wa makuhani. Mbili, chama kilikuwa kisafi kuliko serikali, na Mwalimu alilalamika mara nyingi kuwa matendo ya serikali yalikuwa yanakichafua chama. Msimamo wa kutenganisha chama na serikali ulilenga kukifanya chama kuwa mfano na kielelezo kwa serikali. Kivutio, kivukoni, JKT na madarasa ya itikadi vililenga kutatua kasoro hii. Ndoa kati ya serikali na chama haikuwahi kuwa na baraka kwa nchi. Tatu, pamoja na uwepo wa washauri wa rais, Mwalimu alipata ushauri wake wa msingi kutoka kwa watu wa kawaida bila watu hao kuandaliwa na yeyote. Aliwauliza wapishi, wafagiaji, wakulima shambani, wacheza bao, madereva, wanafunzi na waumini wa kawaida kanisani Butiama ikiwa waliuelewa ujamaa na Azimio la Arusha. Hekima ya kweli natural kwenye mabano imejaa ndani ya watu wa kawaida, na ndiyo maana Mungu ameumba wengi mno. Tujilinde na washauri waliosomea ushauri.
Nne, Mwalimu aliwasikiliza washauri wake rasmi kwa kila sekta bila yeye kuwashauri. Wakati mwingine alifanya kama utani na kukaa na kuwaita waje kumshauri, na aliwasikiliza na kuwauliza maswali magumu. Baada ya kuwasikiliza, matokeo yake washauri wake walilazimika kuandika ripoti zao na kumpa mapema azisome. Alizisoma na kuzichafua kwa kalamu ili kuwaonesha alipokuwa na mashaka. Tano, kwa sababu za kihistoria, Mwalimu aliona maadui wengi nje kuliko ndani. Maadui wa nje aliwaona ni mabeberu na mabepali. Maadui wa ndani aliwaona ni viongozi au vibaraka. Anasema alitumia muda mwingi na timu ya mambo ya nje kutafakari matishio ya nje kuliko ya ndani. Hii ilimsaidia kuwatania Watanzania aliowaita Waswahili ambao aliwaona wanasumbuliwa zaidi na ushamba, ujinga, maradhi na umaskini. Sikumbuki wakati wowote Mwalimu alipoona wananchi ni tatizo na kuwatungia sheria ya kuwadhibiti. Aliwakomalia viongozi ambao daima aliona wanataka kutumia ujinga wa wananchi ili kuwanyonya na kuwakandamiza. Kutokana na misimamo hii ya Mwalimu, yafuatayo yalitokea. Moja, kuna watu walikufa wakaandika wosia na kuacha urithi wa mali zao kwa serikali au kwa chama tawala. Serikali na chama vilikuwa na hadhi sawa na dini. Mbili, watu waliwekesha mali zao serikalini na kwenye chama. Watu walilaza magari yao kwenye viwanja vya ofisi za TANU au CCM kuliko kuyalaza makanisani ama misikitini. Tatu, watu walipeleka mashauri yao TANU na CCM kuliko kuyapeleka mahakamani. Nne, kadi ya CCM na TANU au TANU ilikuwa na uzito pengine kuliko hata pasipoti au cheti cha taaluma. Tano, tulifuta ujinga kitaifa tukiwa na chuo kikuu kimoja tu, lakini hivi sasa tuna vyuo vikuu zaidi ya 50, ila tuna wajinga wengi sana. Ukiona wazee kama mimi tuna kumbukumbu nyingi kama hizi kuliko kuota ndoto za kesho, basi ujue kuna jambo lisilokuwa sawa. Kutukanwa ni halali yangu, maana nimepitwa na wakati. Nikiitwa mzee mzima hovyo nitakuwa nimependelewa. Wenye matusi mapya karibuni mtukane. Muda wa fomu umeisha, tuanze mizengwe. Huyo ni Askofu Bagonza.